Wengi wanafahamu mbuga ya wanyama ya Mlima Elgon katika kaunti ya Trans Nzoia kama kivutio kikubwa cha watalii kutoka humu nchini na mataifa ya kigeni, lakini huenda kuna vivutio zaidi ambavyo havijatambuliwa na kuhifadhiwa katika kaunti hii. Pango hili linalopatikana katika eneo bunge la Kiminini, wadi ya Sikhendu, kaunti ya Trans Nzoia, huenda ni mojawapo ya maeneo ambayo hayajatambuliwa. Pango hili likiwa lenye historia kwa jamii ya Waluhya na wakazi wa Trans Nzoia kwa ujumla.
Wakikwamo Elisha Wanameme walikuwa wanalala hapa, na wazee wengine wa Lumoli walikuwa wanalala hapa.
Pango hili lilitumika kama pahali pa kupumzika kwa watu waliokuwa wakisafiri kutoka eneo la Endebess kuelekea Kimilili miaka ya 1890, na inasemekana kuwa lilitumika pia kama maficho ya wapiganiaji uhuru.
I'm calling upon the national government also kupitia kwa wabunge ya kwamba lazima wapeleke mswada kule ili waweze kuonyesha kwamba kuna caves ambayo wazee wetu walipigana uhuru.
Lakini licha ya historia yake, halina manufaa kwa wakazi wa eneo la Imani, kuwa wao hutumia muda wao mwingi kupumzika tu pamoja na kuchimba mawe ya ujenzi.
Huu tuma tulikuwa tunajaribu tu, tulikuwa tunataka tutengeneze kwa mahali nyumbani kidogo tu, ndio sababu tukasema kama inaweza, tukasema iendelee. Kwa nini imekaa miaka sasa hata karibu miaka 3 hapa.
Serikali ya kaunti ya Trans Nzoia na serikali ya kitaifa imetakiwa kuwekeza katika vivutio kama hivi kwa minajili ya kukuza sekta ya utalii pamoja na kuboresha uchumi wa eneo hili. Licha ya eneo hili kuwa mojawapo ya turathi muhimu katika taifa hili, serikali imetakiwa kuhakikisha inahifadhi eneo hili kama mojawapo ya kivutio cha utalii katika taifa hili. Colin Shitiabai, Nipashe Wikendi, kutoka kaunti ya Trans Nzoia.